My name is James Kariuki. People know me as Jimmy Wajiji. People know me as Jimmy. My father is a former senator of Laikipia County. And most of the things that are happening in these counties, not just Laikipia, it is because of the inability for money that is transmitted by government to reach the people that it's supposed to reach. Again, as I said, we get 4.2 billion a year in Laikipia County. In 5 years, that is 21 billion shillings. How do you explain to anybody that there are schools with no toilets? How do you explain to anybody that there are no roads? How do you explain to anybody that there are some things that are not being done? So for me, and my decision to run for the Senate is to make sure any money that is given to the county of Laikipia, at least I'm going to make sure that money serves the purpose it's supposed to do. And if it does, these problems we have today would not be there. Yes. I'm actually very disappointed because recently I saw the Secretary General of UDA chastising a certain community, talking ill of a certain community. But my sad thing is not even what he said. Is watching the leaders who are sitting behind him clapping for what he's saying. I think leadership has to start from the top. You cannot sit and listen to one of your people abusing or trying to put a certain community on its own, and you don't chastise him, and you don't take action on that. These are the things that we are saying. Ours is a community that belongs with everybody. When you hear a leader talking the way I heard Omar Hassan talking, then it tells you we have no leaders in this country, because this Omar sits with the highest on the table, highest people in government. And if this is a kind of talk they talk when they are having tea or having lunch, that is where our problems are.
Basi namshukuru Mungu. Majina yangu naitwa Reverend David Kega na hudumu na kanisa la Gospel Evangelistic Church of Kenya hapa Kisima. Niseme niko na shukurani sana kwa sababu ya yale ambao yametendeka mahali hapa na kwa sababu ya program ambayo imeletwa hapa na Nyahururu, Diocese of Nyahururu Wash program. Hiyo program imetusaidia sana kwa sababu tumeona vile wametujengea washrooms, na pia tunamshukuru Mungu kwa sababu wametuahidi ya kwamba watatuchimbia maji. Pia tumeahidiwa ya kwamba na kuna kitu ambacho kimetolewa ambacho kitasimama kwa darasa, kwa sababu hii shule yetu ya Kisima ilianza ikiwa ya matope, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu kuna jambo Mungu anaendelea kututendea mahali hapa. Asante. Kwa mfano kama mwaka mmoja uliopita kuna choo ambazo zilikuwa karibu hata kuanguka na inakuwa na hatari sana. Unaona watoto wanagojea wale wengine wanapiga mstari wale watoke, kwa sababu kuna uhaba wa choo. Unakuta shule hii iko na wanafunzi kama 350 na choo pengine zile rooms ni kama nne hivyo. Kwa hivyo yule mtoto ambaye akigojea yule ambaye ako mbele yake anapatwa na ile shida na anajikuta pengine ile hali yake imeharibika. Kwa hivyo tukiwa na choo nyingi, hiyo ndio umuhimu wetu. Kuna umuhimu mkubwa sana waweze kutuangalia, maana wakati tunapoendelea na kuona ya kwamba mambo yanakuwa mazuri hapa, especially usafi, hiyo ndio inakuwa faida kwa wanafunzi, hata kwa walimu, hata community yetu, na especially tuone kana kwamba tutaweza kupata maji katika hii.
Oya twagera.
Kĩrĩma igũrũ.
Haha. Mokĩra haha.
Ĩni hau ũguo. Karĩma gaka kanene ũguo ka mahiga.
Na nyinyi mmefanya yenu, ile imebaki sasa ni sustainability gani, lakini itafanya hiyo kazi yake. Before nikae chini, wacha ni introduce the Diocese of Nyahururu team. Please come. My role was to introduce the team and tell you about Nyahururu. Ingine inaitwa Living Water Service Center. It is a consortium, yani two organizations ambayo tumeamua kufanya Laikipia West Sub County, lakini tulichagua wapi? Nitawaeleza zaidi. Now,
Wanaweza sema ile pesa nilikupatia zilijenga nini? Wakija si nitaonyesha. Na muko na headmaster.
Wako pale US, wafanye kazi pamoja. So kazi yetu kuu number one ni kupatia communities maji. So tuko na technologies kadhaa kadhaa ya kuchimba.
Okay. Tena Bwana asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Leo Muthoni, naitwa Diocese of Nyahururu WASH Program kama project officer, na leo ni siku mzuri sana kwangu, niko na furaha sana. So asante sana, tuendelee kusherehekea leo. Kitu ilikuwa inaitwa research, eh? Tulikuwa tunafanya preliminary research, tunaenda kwa mashule, shule, shule.
Watajitambulisha. Wasichana kwanza, lakini ladies first, men before.
Okay. So kwa majina naitwa nani watoto? Naitwa ya leo tunapozindua hii facility na tunapo
If you're happy and you know, clap your hands. If you're happy and you know, and you really want to show. Mimi naitwa Robert Wafula.
Sana tutakuwa tunaendelea pamoja.
Mwathani agocwo.
Sasa mshajua ni kwa sababu gani tuko hapa, si ndio? So wacha ni invite the MC, ndio baadaye nitawa ambayo tumefanya. Hapa ni wapi? Hapa ni Kisima. The closest yenye tumefanya ni hapa Olng'arua, si ndio?
Naitwa Eunice Wamoyo kutoka Diocese of Nyahururu WASH Program.
When we started that project, sisi ndio tumekuwa tukiwaelimisha kuhusu
Kila wakati tusalimiane, kila mtu wave, wave, wave.
Toka mwalimu, huyu mwalimu Jimmy amewapea hii pesa mjenge darasa moja. Ni kweli? Na hiyo pesa itamaliza.
Yaani makanisa zingine wamepata, mashule wamepata maji. The other closest water, kuna ingine Gatundia, kuna ingine wapi tena? Kiriti, kuna ingine wapi tena? Ziko mingi. So mpaka saa hii tulianza kazi last year. Kazi ya Diocese of Nyahururu WASH. Jambo lingine ambayo tunafanya ni kuelimisha watu maji. Ni wewe ungemuomba maji wa waliongea. Alafu Yesu akamwambia, literature. I mean, oral workshops. Yaani hatuendi kusoma Biblia, lakini tunakariri, tunasomeshana. Kuna a very common, last year mpaka saa hii tumemaliza 28. Sawa sawa? Yenye tuna report ya mwisho this week ni hapa ya Olng'arua. Kuna passage ukipata katika kitabu cha Yohana 4. Yesu.
Wazazi karibieni.
Haya, haya, tumpigie makofi. Wapi Pastor Kega?